Karibu sana, leo tuko hapa, imekuwa nafasi nyingine tena nzuri kabisa. Tumekutana na mtumishi wa Mungu hapa Daudi Mundoya. Nafikiri ulimtazama katika ushuhuda ambao aliuelezea pale juu ya mapito yake na mambo mengine mengi. Mwisho tulitazama huduma yake na inavyoendelea na anavyoiendesha, lakini pia akazungumza juu ya mahitaji kwenye huduma yake. So tuko hapa leo kwa ajili ya kutoa kwa yeye kutoa mrejesho wa amefikia wapi na katika sadaka ambazo mmezitoa zimefanya nini mpaka kufikia sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen, za uzima.
Njema kabisa, Mungu ni mwema.
Okay. Tuko hapa na hili ni wapi hapa kwanza?
Naam. Hapa panaitwa Busoka. Panaitwa Busoka, ni maeneo ya Busoka.
Mike weka karibu.
Panaitwa Busoka, ni manispaa ya Kahama, ni Kahama mjini. Ni Kahama mjini pembezoni kidogo, lakini ni Kahama mjini, ni manispaa ya Kahama, panaitwa Busoka. Ya.
Sawa. Tuko hapa kwa ajili ya kuonesha hiki, yaani katika sadaka ambazo watu wamezitoa kwa ajili ya kujenga huduma yako, kuna ili eneo ambalo mmelinunua. Sawa?
Naam, naam.
Mmelinunua.
Amen.
Sawa? Kwanza uliniambia kule kuna mgogoro ulitokea katika lile kanisa pale, kwa sababu eneo lilikuwa sio la kwenu, ndio ambao mkikafanya mpaka mfikirie kumtafuta tu eneo lenu.
Yeah.
Kulikuwa kuna shida gani?
Kwanza nipende kusema kwamba niwashukuru nyote ambao mmeguswa na mnaendelea kuguswa kwa ajili ya sadaka zenu. Na hapo mwanzo kama nilivyozungumza, nikaomba sapoti ya sadaka zenu ili niweze kuboresha pale. Nilitoa mrejesho kwamba nimepakodisha kwa miaka 2 na nilikuwa nimepata hiyo pesa nikawa nimelipa, na tulikuwa kwenye hatua katika makubaliano ya kwanza ya kwamba tutaanza kulipa taratibu kwa awamu, maana tuliambiwa milioni 12, lakini baada ya kukubaliana vile na baada tu ya kutoa ushuhuda wangu na kuanza kutoa zile fedha ambazo Mungu amewabariki kutoa, nikamgusia juu ya hilo eneo, likaleta mgogoro, akaweka msingi wa mawe mahali pale, akajenga msingi, akanyanyua, akaanza kuweka boma. Kwa hiyo ikanipa ugumu wa kuwekeza sehemu ambayo sitaweza kukaa. Ndicho kilichotokea, nikaamua kwamba nitafute eneo jingine, lakini kwa utukufu wa Mungu nimepata eneo hili unalolitazama mahali hapa kwa sadaka yako hiyo hiyo ambayo ilikuwa inaingia kidogo kidogo, lakini imeugusa utukufu wa Mungu, na hatimaye ile eneo tumeweza kulipata na kulilipia fedha zote, na limepimwa na liko kihalali, na hata ardhi tumemalizana nao juzi kushinda jana kwa ajili ya ili eneo, na mpaka sasa hivi ni eneo ambalo ni miliki ya kanisa. Na ndivyo hivyo ambavyo mrejesho huu wa pili katika ushuhuda wangu ambao niliutoa.
Eneo linaanzia wapi mpaka wapi?
Hili eneo linaanzia hapa, linaanzia hapa tuliposimama, linaelekea mpaka chini kule.
Hem, tuende huku tunaongea.
Hili eneo linakuja kabisa mpaka huku chini. Maeneo haya yote, ili eneo lote unavyolitazama ni eneo la kanisa. Kwa huku linakuja linafika mpaka maeneo haya unayoyatazama, maeneo haya linakuja mpaka hapa kama unavyotazama, linakuja mpaka hapa, na kwa kuendelea kwenda tunakuja nalo linakwenda
Maeneo haya. Mpaka kule.
linakuja mpaka huku.
Na hapa ni bei gani mmenunua? Huku tunaenda.
Eneo hili tumelinunua kwa milioni 6 na laki 5.
Okay.
Milioni 6 na laki 5, na tumelilipia keshi, alidaiwi eneo hili.
Okay.
Tumelilipia milioni 6 na laki 5 kwa ajili ya sadaka za watumishi wa Mungu wote ambao mmeguswa kuweza kusapoti kazi hii.
Kila anayetoa, wewe ni mtumishi pia.
Wewe unayetoa na wewe ni mtumishi kwa sababu umeshiriki kwenye kazi ya Mungu.
Na
Tofauti yako tu ni kwamba wewe umetumika kujenga na kuendeleza kazi ya Mungu, lakini kwa mfano mtumishi hapa yeye utumishi wake ni kuhudumia watu. Umeelewa? Kwa hapa
linakuja mpaka hapa. Unaona hizi ni alama.
ise.
Hizi ni alama. Linafika mpaka hapa na kuendelea hivi.
Aha.
Tunakuja nalo, ni eneo kubwa kwa wastani wa huduma ambayo tunaanza, ni eneo kubwa na linakuja huku, linaendelea kusonga mbele, linakuja hapa hapa.
Mhm. Mhm.
Unapotazama linakuja mpaka hapa.
Mm. Mm.
Hapa ndo mwisho wa miliki ya eneo letu kama unavyoona, na mpaka huko kote ni eneo ambalo tumeweza kulinunua.
Hapa ya? Mm. Okay, sawa. Sasa hapa okay, ni eneo kubwa ambalo nafikiri linatosha kabisa kwa huduma. Ukubwa wake ni size gani?
Ili eneo kwa vipimo vya viwanja walivyopima vimetoka kama viwanja vitatu.
Kama viwanja vitatu.
Vimetoka viwanja vitatu, kwa maana kwamba kwa upande wa huku wametoa viwanja viwili na kiwanja kingine kiko huku upande wa pili.
Mhm. Mm. Mm.
Ni eneo ambalo walivyo balance kulingana na barabara zitakavyopita, wakabalance kwamba hichi kikawa kidogo, kwa hiyo kikaunganishwa vikawa ni viwanja vitatu.
Okay. Mm. Mm. Vikawa viwanja vitatu. Okay. Kwa hiyo sadaka za watu na michango ya watu imefanya kazi.
Ndio mtumishi wa Mungu. Kwa kweli hakuna sadaka ndogo, na mimi nimejinyima kwa yote kufanya chochote. Sadaka zenu hata nikisema kwamba nimezitendea haki kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ninaweza kusema ni kweli. Kwa sadaka zenu ambazo mmezitoa zimefanya kazi hii. Sijanunua hata shati wala sijanunua suti, kwa uaminifu wote nimeweza kuzifikisha kwenye lengo, kwa sababu pia sadaka hunena. Mtu alipotoa sadaka yake akasema fanya hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ndivyo nilivyofanya, na ndo maana naona majibu ya wengi katika kutekeleza kile ambacho nakifanya.
Mm. Mm. Nyanyua mic kidogo. Na okay, sasa okay, baada ya kuwa kwa sasa kule nini kinaendelea?
Kwa sasa hivi
Sababu yule mtu ameanza kujenga.
ameanza kujenga, ameshajenga msingi wa nyumba na ameweka frame za maduka.
Mm. Mm. Ah.
Amejenga msingi wa nyumba ya kuishi, lakini pia amejenga hata pale kwenye eneo la kanisa amechimba shimo kubwa na anatengeneza shimo la choo.
Mm.
Kwa hiyo kwa kule pameshakuwa pana hatari kubwa kwa ajili ya watoto wanaokuja pale, kulingana na hichi kitu kilichotokea kwamba tulivyokuwa tumekubaliana imekuwa sivyo.
Mm. Mm.
Sasa ameshachimba na shimo halafu hajalifukia. Kwa hiyo tunapata mazingira magumu sana ya kuendelea kuwepo pale kwa sababu ya changamoto hiyo. Lakini pia hata zile turubai ambazo zilikuwa pale juu zimeisha chanika na zimeisha kabisa, zote zimeisha, na tukasema kwamba pesa zimeisha.
Mm.
Kiukweli pesa zimeisha kwa ajili ya kazi hii na mambo mbalimbali ambayo tulikuwa tukiyafuatilia ardhi, na hatimaye yamekamilika. Sasa kwa sasa tulikuwa tunatamani tuweze sasa kuanza hapa kujenga kanisa ili tuhamie huku, nguvu kubwa tusiiweke kule kwenye lile eneo ambalo tayari limeshaingiwa na mgogoro, sababu ile tuna amani nalo, na nimefuata prosesi zote za ardhi, na walikuja maafisa ardhi hapa na wale walioniuzia kwa ajili ya mambo mengineo ambayo yanaendelea.
Okay. Sawa, kwa ujenzi hapo unaanza lini sasa?
Kwa sasa nimeishiwa fedha.
Mm.
Nikisema ukweli, fedha zimekwisha na fedha iliyobaki ni pesa ndogo sana ambayo haiwezi kukizi kufanya kitu chochote kwa sasa.
Mm.
Kwa hiyo hata sasa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, naamini, sijawahi kuamini katika maisha yangu kama kitu kikubwa kinaweza kikatendeka hichi. Naamini sasa kwa mtu yoyote na yoyote ambaye Amewiwa na kuendelea kuisapoti kazi hii. Naomba sana sana sadaka hii muweze kutupatia sadaka za kuweza kujenga ufalme wa Kristo tena mahali hapa, ili tuendelee kuifanya kazi ya Mungu zaidi na zaidi, kwa sababu tayari mwanga umeonekana. Niko tayari kuifanya kazi ya Mungu kwa ajili ya sadaka zenu. Kwa hiyo ninaomba kwa yoyote yule anayeendelea kutoa sadaka, basi aendelee kutoa sadaka kwa ajili ya kujenga kanisa, liwe kanisa la historia kwa ajili ya watu mbalimbali.
Namba yako ya simu?
Lakini pia napenda kusema cha mwisho kwamba unajua sadaka njema ni ile ambayo unaitoa wakati mtu ana uhitaji. Sadaka inayotolewa wakati wa uhitaji inaugusa moyo wa Mungu moja kwa moja, kwa sababu yani kila atakayekumbukwa aliyefanya kazi ya Mungu, na wewe utakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye uhitaji, na hata mimi nikisimama kwenye zamu ya maombi, nina hakika Mungu atafanya jambo kubwa juu ya maisha yako na hata kuacha jinsi ulivyo, kwa sababu umetoa wakati wa uhitaji. Unaweza ukaja ukaitoa sadaka, jengo lilikuwa limekamilika, lakini pia yenye nguvu ni ile ambayo tuko kwenye uhitaji wa sasa. Mvua zinatunyeshea sana kwa kipindi hichi, ni kipindi cha Tanzania mvua zinanyesha. Hivyo wakati mwingine tunashindwa kufanya ibada kwenye lile eneo kwa sababu hatuna mabati juu. Lakini natamani hapa tuanze kwa ushindi kwa kulijenga kanisa la Bwana. Na Mungu awabariki sana sana. Na kabla ya kutoa mawasiliano, nitaenda kuomba juu yako wewe unayeguswa kufanya na uliyefanya. Na kushukuru Mungu wetu na mtakatifu kwa ajili ya neema yako na kibali, kwa ajili ya watumishi wako walioko kwenye mataifa mbalimbali, walioguswa kwa sadaka zao. Ninaomba uwabariki, uwatunze. Baba, damu yako inayonena mema ikaendelee kuwagusa mioyo yao, ukaendelee kuwafungua katika vyote wanavyovifanya, na uweza wako upate kusimama. Na ialika damu ya Yesu ikawafunike na uwatunze kwa utukufu wako. Naomba Bwana ukaendelee kuwagusa hata wale watakaoendelea kuguswa na ushuhuda wangu na kuweza kufanya jambo la utukufu wako. Sadaka zao ziende zikakukumbuke wewe, kama jinsi sadaka ambazo alizitoa mtumishi wako Kornelio, ukasema sadaka na sala zake zimefika mbele zako, na ndivyo itakavyoenda kuwa kwa ajili ya watumishi wako wote watakaoitoa sadaka yao. Mungu ikaguse vizazi vyao, ikatoe changamoto katika maisha yao, ikafungue kazi, ikafungue kila namna, ikaondoe kila manyanyaso na maonevu ya adui shetani, hayatapata nafasi ya kusimama. Damu ya Yesu Kristo inene mema juu yako wewe utakaenda kuitoa sadaka yako, na sadaka yako haitatoka bure, bali itaenda kutimiza mapenzi ya Mungu katika mahitaji yako. Nimeomba haya kwa jina la Yesu Kristo, amen. Na wakati huu naomba niweze kutaja mawasiliano ya namba za simu, ambayo kwa nambari ya Voda kwa huku Tanzania ni alama ya kujumlisha 255, alafu naandika 767 84 31 73. Nitarudia kwa namba ya Vodacom ni 0767 84 31 73, na majina itaandika Daudi Mundoya. Lakini kwa namba ya Riatigo ni 06 59 40 27 78. Nitarudia nambari ya Tigo ni 06 59 40 27 78. Lakini kwa wale wanaotuma kwa njia ya benki niweze kuitaja nambari ya benki ni CRDB Bank. Popote pale ulipo unaweza ukatumia akaunti hii ya benki ambayo ni 01 52 70 55 65 700. Nitairudia namba ya benki CRDB 01 52 70 55 65 700. Mungu wa mbinguni akubariki. Asante.